Naam, ni mengi yamenenwa kuhusiana na msimu huu wa Krismasi. Unapojiandaa, ni vyema mpendwa msikilizaji uhakikishe kwamba of course kesho taongea kuhusiana na masuala ya kuspend na kadhalika, lakini pia masuala ya vyakula. Ni wakati mwingi unapata ikifikia Januari watu wanaanza kusema oh, my New Year's resolution ni kupunguza weight, kufanya nini na nini, na kisa na maana ni kwa sababu katika msimu kama huu wengi huwa twakula vyakula pasipo kujali, hata vile ambavyo tumejiamulia kwamba tutakula, sitakunywa sukari mimi, sitaweka shuge kwa chai, unaweka unasema ni siku hii moja, alafu unazoea. Mafuta sitaweka nyingi kwa mboga na kadhalika, unajipata siku hiyo umejaribu na umezoea na kadhalika. Lakini basi ushauri tu kwako wewe ambaye basi unajiandaa kwa ajili ya msimu huu, ndio usijipate pabaya, ni kwamba you need to modify your recipe to lower the calorie content. Kwa hivyo hakikisha kwamba vyakula ambavyo vina calorie sana, unaweza Google tu hata kwa mtandao, vyakula ambavyo vina calorie sana punguza, weka vile ambavyo vina calorie sana. Mmoja alisema tule mboga kwa wingi, matunda, hakikisha kwamba hayakosi kwa diet yako. Kumaanisha hivi kwamba kula a balanced diet. Usianze kula tu ni nyama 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 nyama. Nyama si mbaya, nyama ina kazi yake mwilini, lakini kama ni nyama nyama nyama, Kama ni kufika tu mahali unakula keki, unakunywa juice, unakunywa vitu shuge shuge shuge, hapana. Ni kubalance, kula a balanced diet. Jambo lingine ambalo basi yafaa uweze kujipanga nalo, na ni kutokana na ushauri wa mmoja wale ambao basi ni wataalamu katika masuala haya ya nutrition, anaongea kuhusu nutritionist, anasema kwamba you need to get enough sleep. You don't oversleep, you don't sleep less. Get enough sleep. Lala vizuri. Usio mtu mnaenda mnasherehekea usiku kucha, kesho uko shughuli zako pia, na jioni pia ndio hiyo, unalala late, kesho kutwa na It's like taking an overdose, you know? Unakosa kulala. Kutolala pia usingizi sometimes inaweza kuwa ugonjwa. Have you ever known kuna wakati usingizi unakuwa mtamu kuliko hata chakula? Kwa hivyo please get enough sleep. Sijasema ulale sana. Tulala 24 hours kwa kitandani. Wacha hizo, kwani usingizi gani hiyo? Ama wewe ni mgonjwa? Anyway, get enough sleep. Jambo lingine, cook and eat at home to allow for tracking of amount. Number, utapata kwamba unapopika pale nyumbani mwenyewe unajua vile utapima mafuta, vile mafuta ambayo umezoea kutumia, kiasi cha chumvi umezoea kutumia. Kwa hivyo utapima vizuri. Lakini ukienda kula kule kwa hoteli, kuna uwezekano hujui chakula kingine kimekaa kwa fridge sana, kingine unasema nataka dry fry. Dry fry wanakuchukulia ile imekaa juu ki dry fry, alafu aweke marojorojo juu, utasikia harufu, mwisho itakusumbua. Haya, jambo lingine ni kwamba of course tracking amount ya mafuta na kadhalika, na vile vile pia control your portions. Usikule kama watu wa kutoka kule nakotoka, unakula sima, mboga ni kidogo, mboga unawekewa mboga kidogo tu hivi, lakini una aim sembe. Kula ugali sahani mbili peke yako na mayai moja. Ai, hey, hapana, mayai moja inachafua sahani mbili, kwani harufu inateremsha ugali? Anyway, kwa hivyo kula portion ambayo ni enough to, not too much. Si lazima usikie tu umefanya kak, ni kama unaweka pressure kwa gurudumu la gari. Hapana, kula kwa kiasi. Jambo lingine, eat a lot of vegetables, kula mboga kwa wingi. Mboga za kila aina of course, zile greens, kula sukuma wiki na kadhalika. Kula mboga kwa wingi itakuwa vema zaidi, itakusaidia katika digestion na kadhalika. Vile vile pia be active, walk, dance, swim. Unaweza tembea, cheza, swim, itakusaidia katika afya yako zaidi. Kwa hivyo fanya hayo yote, yatakusaidia zaidi. Kula matunda kwa wingi, kula matunda kwa wingi itakusaidia vema zaidi. Na pia ili usaidike zaidi, check your weight regularly. Ukienda ukipima utatambua kwamba ai, nimeongeza kilo 10, ai, nimeongeza kilo 1. Kwa hivyo ukishtuka hivyo itakusaidia kupunguza. Lakini wakati umekuwa contented, ujipimangi weight, umejiacha tu hivyo, utakuwa contented na utashtukia utoshei trouser kidogo kidogo, utoshei top kidogo kidogo, ukiangalia hey, umelipuka my friend. Kwa hiyo basi ni vema uangalie, angalia, itakusaidia keep off some kilos. Na vile vile pia avoid eating processed carbohydrates and calorie dense food. Zile carbohydrates ambazo ziko processed, avoid them. Avoid oh. Hata vitu vingine unapata kwamba tunapenda, kwanza hapa jijini Nairobi unapata kwamba mtu akipika viazi, viazi ni vizuri tu, viazi anaenda na fry. Unapika cassava, mihogo zinafurahiwa kwa mafuta. Yaani kila kitu ni kwa mafuta. Kila kitu kwa mafuta. Nduma unafry kwa mafuta. Kila kitu iko fried. Okay.
Ndio matatizo. Na zile zingine ambazo ziko processed, zimewekwa kwenye tin, unachukua kama nyama, nyama iko processed, imewekwa kwa container, imekaa kwa supermarket 1 year. Ni imewekwa, of course lazima iwekwe kemikali ndio iweze kukaa muda mrefu. Kwa hivyo si mbaya, lakini usikule, avoid kula sana. Unaweza avoid, hata unaweza kosa kula, lakini sitaki kwamba nionekane kama naharibia soko, lakini kila mmoja anasema ni kwamba avoid, au sio? Si kwamba ina sumu, lakini inaweza ikakuletea madhara ya weight. Vile vile pia eat food with the natural contain of a lot of natural contain of a lot of fat. Kwa hiyo mafuta mengi yawe natural, sio ni mafuta ya kuongezea sana. Na vile vile pia using a lot of oil or fat in your cooking oil. Avoid using a lot of oil or fat in your. Kwa hivyo usipike kwa mafuta mengi wakati unapika chakula. Na vile vile pia usikule vyakula ambavyo viko na mafuta ambayo imewekwa kwa sana, vile unasema nataka nyama, nikatie nyama ya mafuta. Usikule sana hiyo mafuta kwa wingi, kwa kiasi tu. Anyway, niruhusu nifikie pale, lakini jua kwamba popote pale ulipo hakikisha kwamba umeangalia weight yako, umekula vizuri, kula balanced diet, na itakuwa vema zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye mafunzo ya Christmas, au sio? Please check your weight. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.